Ina urefu wa kilomita 10.1 ambayo inaunganisha barabara ya Mabula Shikunga. Katika mwaka wa fedha 2021, barabara hii imefanyiwa matengenezo katika sehemu korofi, yani spot improvement, kipande ambacho kilihusisha kazi za kusafisha eneo la kazi, yani site clearance, kuumba tuta kilomita 5.6, yani road formation, kumwaga kifusi kilomita 3 maeneo korofi zaidi na kufungua mifereji urefu wa mita 80. Kazi hii imefanywa na mkandarasi Saidi Civil Engineering Contractors Limited wa SLP 26 wa Sumbawanga ambaye alianza kutekeleza mradi huu tarehe 3 mwezi wa 11 2020 na kumaliza tarehe 30 mwezi wa 6 2021. Thamani ya mradi. Mradi huu wa matengenezo ya sehemu korofi barabara ya Ibungu Mabula una thamani ya shilingi milioni 58,132,000. Kiasi kilicholipwa mpaka sasa ni milioni 36 na shilingi 300,000. Barabara hii ni sehemu tu ya mkataba mkuu wa matengenezo ya kawaida. Mradi huu wa barabara una manufaa makubwa kwa wananchi. Barabara hii inaunganisha vijiji vya Ibungu, Mabula, Luli, Shikunga na Ibaba. Pia mradi huu unasaidia kufika kiurahisi kwenye zahanati ya Mabula, shule ya msingi Mabula na sekondari ya Bupigu.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ileje oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja kuangalia na kukagua ukarabati wa barabara ambayo inatupatia huduma muhimu. Tuendelee tu kutoa wito kwa wananchi wote ambao ni watumiaji wa barabara hii kuendelea kuitunza ili iendelee kutupatia huduma muhimu. Lakini pia na wale wahusika ambao tunaendelea na ukarabati wa barabara hii, basi tuzingatie kama bajeti nyingine tutapata au kuomba bajeti kwa ajili ya kutengeneza mitaro ili kuendelea kuilinda barabara hii ili iendelee kutoa huduma kwa wananchi. Na Mwenge wa Uhuru umepita kwa ajili ya kukagua na kuona maendeleo ya kutengeneza barabara hii. Tuendelee tu kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuona umuhimu wa kutengeneza miundombinu muhimu ikiwa ni pamoja na barabara. Hivyo basi ni jukumu letu sisi wananchi kuendelea kutunza na kulinda barabara kwa sababu inatupatia huduma muhimu ya usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umeona maendeleo ya kutengeneza barabara hii na sasa tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.
Kwenda sasa kuweka jiwe la uzinduzi.
Makofi na vigelegele kwa wingi.
Barabara hii ya Ibungu Mbalula Luli imekaguliwa na Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2021 tarehe 18 mwezi wa 9. Piga makofi mengi tena. Tunashukuru sana.
Mheshimiwa kiongozi wa mtu, sisi tuko tayari kupokea ushauri na maelekezo yako kama ulivyotushauri. Kwa wananchi wa Ibungu, tuwashukuru sana kwa mapokezi yenu. Sasa sisi tunaendelea na ratiba nyingine. Tuwashukuru mno. Karibuni kwenye mkesha.